Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Iqra FM na wewe pia ambao unatufuatilia kupitia Zainab Online TV pamoja pia na AJ Online TV. Mimi naitwa Hassan Yusuf, nimekuja hapa kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo kwa dunia ya leo haswa pia kwenye ulimwengu wa Kiislam zinazunguka sana sana sana, na hususan ukizingatia kwenye moja ya matukio au jambo ambalo kwa sasa liko trendi sana dunia nzima, ni kuhusiana hasa na ishu kubwa kabisa duniani kote ya kombe la dunia. Kumezuka mambo mengi ambayo kwa namna moja au nyingine yanakuwa yanatuhusu sana sisi Waislamu, na hii inatokana hasa na mwaka huu kwamba kombe hili la dunia limefanyika katika nchi ambayo inaongozwa na sheria za Kiislam, nchi ya Qatar. Kuna mambo mengi yameibuka, ukiachilia mbali ushindi wa Saudi Arabia ambao umekuwa gumzo duniani kote, na mambo mbalimbali na joke mbalimbali na utani mbalimbali ambao umekuwa ukiendelea pale, ukiachilia pia mbali sheria za masuala mazima ya vinywaji vya pombe, masuala ya ushoga kupigwa marufuku na vitu kama hivyo. So moja ya habari kubwa ambayo mimi nipo nayo kwa muda huu ni kukusogezea kuhusiana na taarifa kutoka kwa waimbaji wa kaswida ambao ni maarufu duniani kote. Mmoja anaitwa Maher Mustafa Zain, huyu ni maarufu sana dunia nzima, lakini mwingine pia anaitwa Humood. Hawa wamekutana nchini Qatar na watu wengi tulijua kwamba wakati wanatoa clip yao wakiwa katika mechi ya ufunguzi, tulijua ni kwamba hawa wamekwenda kwa ajili ya kuangalia mechi ambazo zinachezwa katika kombe hili la dunia. Lakini ghafla siku ya jana taarifa wameitoa kwamba leo wanaenda kurelease official video ya sasa, sijui tutasema ni kaswida au tutasema ni nyimbo ya kawaida, tutajua pale ambapo itatoka, the way wao ambavyo watavo release na vile ambavyo watakuwa wameimba. Kaswida itaitwa Tahaya World Cup 2022. Kaswida itaitwa, kama itakuwa kaswida au itakuwa muziki, itaitwa Tahaya World Cup 2022. Sasa mimi na wewe tunachotakiwa kufanya ni kusikiliza, je, hii itakaa kwenye maudhui ya kidini au itatoka itakuwa nyimbo ya kawaida? Hiko ndicho ambacho ni kikubwa, japokuwa kuna watu wengine pia minakasha imeanza huko kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Twitter kule, kuhusiana hasa na baadhi ya watu wakidai kwamba mpira ni haram, lakini pia wengine wamekuwa wakisema kwamba kuna mambo ambayo yanasababisha au mambo ambayo yanafanyika mule ndiyo yakapelekea ikawa ni haram. Sasa hili tutalijadili siku nyingine, lakini muhimu ni kwamba tuendelee kusubiria, na taarifa ni kwamba nyimbo au kasida hii itakapotoka ya Kaka Maher Zain pamoja pia na Humood kuhusiana hasa na kombe la dunia, sitakusogezea hapa hapa kupitia Iqra FM, Zainab pamoja pia na AJ. Endelea kusikilizia na endelee kutulia, lakini pia kama una maoni yako unaweza kudrop up comment yako ukatuambia unaonaje, ni sawa kwa wasanii wa kasida kuimba nyimbo kuhusiana hasa na masuala mazima ya mpira, ukizingatia hawa ni wasanii wakubwa kabisa wa uimbaji wa kasida duniani, sio nchini, duniani. Wanaenda kufanya hiko, ni sawa kwa hilo? Naitwa Hassan Yusuf, uwe na siku njema.
Not for 2 weeks, for a 1 year track, it sounds amazing.
We're gonna make Maher Zain and Humood dance for you fans.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.